Ile kampeni yetu ya matumizi ya nishati safi tunaendelea nayo kuhamasisha na kutoa elimu. Tulishaweka na ukomo, tulianza na taasisi zote ambazo zinapika, zinakutanisha wanafunzi wengi, wasomi wengi, watu wengi kuanzia 100 na kuendelea. Hawa ni lazima wabadilishe teknolojia yao ya kupikia chakula chao, watumie umeme, watumie gesi, watumie makaa yanayotokana na takataka, vumbi linalotengenezwa na wataalamu, lakini sio makaa ya miti. Kwa hiyo muda wao ulishaisha Disemba, tumewapa tu miezi mingine mitano ili sasa waingize kwenye bajeti ile ambayo itakwenda ya mwezi wa kwanza mpaka wa sita, ambayo pia juzi imeridhiwa kufanyiwa mabadiliko ya bajeti. Na pafika mwezi wa sita, taasisi zote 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 kabisa zinazokaa na wanafunzi zaidi ya 100 ziwe zinatumia au gesi au umeme, ili kuepukana kukata miti ya kutengeneza mkaa. Kampeni hii inaendelea na nimpongeze sana mbunge kwa kampeni yake ya kuwawezesha wajumbe wake.
Na mimi nikaamua kujiongeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeamua kutoa majiko ya gesi kwa mabalozi wote wa jimbo la Maswa Mashariki, waende wakatumie gesi kwa gharama za mbunge wao. Wananchi wengine wataendelea kupata mitungi kwa utaratibu wa bei nafuu.